Sipendi kumuona Baba Levo akicheza kamari ni maneno ya Linex Linenga Sunday Mjeda. Msanii Linex Sunday Mjeda ni moja kati ya mastaa waliofika kwenye uzinduzi wa ofisi za Seven Media, ambapo kwenye mahojiano ambayo amefanyiwa na Seven Media, Linex ameweka wazi kuwa hapendi kumuona Baba Levo akicheza kamari. Hii ilikuja baada ya Linex kuulizwa swali kwamba anamshaurije Baba Levo baada ya kuonyesha kwamba aliweza kucheza kamari lakini baadaye akaweza kujishindia takribani shilingi milioni 200. Ndipo ambapo Linex akasema hapendi kabisa kumuona akiwa anacheza kwa kuwa alianza siku nyingi kucheza, hivyo na kudai kwamba kamari hiyo ambayo alicheza Baba Levo sio nzuri kwa kuwa hata dini haziagizi kucheza kamari. Kwa upande wake Linex alieleza kwamba Baba Levo alianza kucheza muda mrefu kamari, na wakati anacheza miaka ya nyuma alikuwa akiweza kushinda aidha milioni 5, basi anachukua milioni 1 alafu milioni 5 anamuomba amwekee, lakini baada ya muda mfupi Baba Levo anaiomba tena hiyo milioni 5, anacheza, baadaye analiwa. Kwa upande wake Baba Levo yeye alishawahi kukiri kuliwa mara nyingi sana pesa za watu, lakini pia kuweka bondi ya vitu ambavyo anavimiliki au vya watu wengine, ikiwemo gari ya Shilole ambayo aliweka bondi ili aweze kucheza kamari. Na katika kushinda hiyo ndiyo ambayo wengi wanatafsiri kwamba imemwezesha ile milioni 200 aweze kufungua media yake ambayo inakwenda kwa jina la Seven Media ambayo imeweza kuzinduliwa rasmi na kuendelea kufanya kazi, huku Diamond Platnumz ndio ambaye ameweza kukata utepe wa media hiyo ya Baba Levo 7 Media. Ambayo ilihudhuriwa na mastaa wengi akiwepo Linex Sunday Mjeda. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapowekwa.